Tumikisha. Na mwai Bukavu tuko na watu wenye hawakusomaka hata sixième primaire wakamaliza. Mais bako banatumikisha ba économiste, ba juriste. Unajiuliza huyo hakusoma, mais yuko anatumikisha. Ndio maana haiko ndio mwisho. Maisha uko nayo usiagai. Ni Mungu anataka kwanza. Benye hawakusomaka bako wanasomesha basomi. Si muko mashahidi hapa. Madiploma ze muko nazo haiko watu ndio muko natumikia. Eske utaniambia nyinyi wote muko mkazi ya leta? Huyu rafiki yangu tu ndio anatumikia leta, ni mwalimu. Lakini wengine utawakuta wanatumikia ni mabosi, wanatumikia si ni wana. No ndio unakuta bosi hakusomaka. Maana ni boss. Unainama. Ona mwenye iko na inama, licencié en économie. Iko na inamia mwenye hajua hata alfabet. Kama Mungu anataka kufanya kitu anafanyaka. Akatambuka, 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 akakuta ule mtu. Biblia inaniambia ni juu alikuwa amejua kwamba ametesekea hapo. Akafika pale akamuuliza, unataka kuwa mzima? Kesho ya mzuri. Unakuta mgonjwa kisha muuliza, unataka kupona? Aushangane na Yesu naye. Unaona mtu yuko mgonjwa, maserumu ziko hapo, sijui, kisha unamuuliza sema, unataka kuwa mzima? Huyu bwana mimi nawaza alikuwa sage, angekujibia na makali. Wewe uko unataka sema nini? Maana yake aone kama niko mgonjwa. Na yule mtu akamwambia, yuko sawa, aliitika. Ndio. Mimi sina mtu. Kupona yangu hapa ilifanya nikuwe na mtu. Njoo anamwambia Yesu hivi. Aseme juu wakati malaika alishatibua maji. Sasa mimi nataka kairukia ndani nakuta mwenyeko na ndugu yake, nakuta mwenyeko na kanguvu alishanitangulia. Kwa imagination yangu nikaangalia nikasema huyu bwana ali kama ishu kuchoma ukujoma kujomea. Eh? Yala mai. Eh? Si vile tulibana ile mtu mashi tu. Iko sawa alikuwa anajitupa retard. Anatoka mule mangue na juu Biblia haisemi kama alikuwa anatosha kwa nguo kusudi unaje. Maana kama ni vest anaingia nayo anatoka alishalobana. Anaingia alishalobana. Aliingia alishalobana. Na wengine wako wanapona. Sijui 38 ans. Sijui malaika alikuwa anakuja mara ngapi kwa siku. Kama ni moja, mimi sijui. Kama ni mwezi, mimi sijui. Mais à tout moment malaika akifika akitupua maji na mtu anapona. Huyu nikakomprendre kwamba alikuwa alishalobania hapa sana. Acha maono nalobana sana. Yesu yuko mlangoni kwa ajili yako. Nasema Yesu yuko mlangoni. Bana kuacha acha pale juu hauna ndugu, hauna mtu. Na Yesu yuko. Lalamika sema Yesu yuko. Lalamika sema Yesu yuko. Nashangaa. Sina mtu. Ya avec raison. Na mimi nakuombea leo, tuko mdunia. Na Mungu kama atakubariki atapitia mtu. Eh? Si vile? Na kuombea leo Mungu akupatie mtu wa lazima. Bwana mimi niko kidogo. Mungu akupatie mtu wa lazima. Yes. Mungu akupe mtu wa lazima. Asikupatie mwenye atakuwa na kupondeaka tu. No, no. Akupatie mtu wa lazima. Asikupatie wa kukunyang'anya, asikupatie mwenye atakunyanyasa, akupatie mtu wa maana maisha yako, mtu wa maana. Mtu wa maana maisha hakontrolake ubaya yako. Juu mtu mbaya anakuwa anaangalia tu, yuko anakontrolea na vizuri, yuko anaangalia kama mbaya yake, yuko anaangalia kwenye atakusemea. Vya mzuri vyako hana haba hajui. Vya mzuri ana klase, vya mbaya ndio yuko anatafuta. Anatafuta kwenye atakuwa, anatafuta, anatafuta. Ule haiko mtu wako, ule ni mtu mwingine mwingine. Na mimi naomba juzi nikasema hivi ya kwamba bale wote wenye bako bana kuvigile, bale wote wenye bako na makamera de surveillance za kukuangalia mabaya yako, yale makamera mimi nazipasula katika jina la Yesu Kristo. Kamera ya kuona tu vya mbaya. Ukifanya mazuri haoni, ukisema vizuri hasikii. Ya mbaya tu ndio na control na iko naandika. Mungu akuepushe na watu sawa bali. Akupe mtu wa maana. Bajene garçon muko hapo. Mungu abapatie bafille ba maana.
Hapana ule mwenye sasa mnaenda ku commune mnasinye ile communauté universelle des biens. Sasa unamuuliza sema chako ni changu na chako ni chako. Malheureusement sasa alitoka kwao hakuleta kitu. Alileta tu ile bitu ya kitchen party. Hapa. Bagarso mko nafungua macho. Ukishaona tu no ma kitchen party hapana oa ule. Kitchen party c'est quoi? Oh, kadada kenye kanajua tafuta. Wala kadada kenye kanashinda kujua kako kana drode. Kama kadada kenye kanabakia pale kako kanatafuta. Mungu abariki katika jina la Yesu wa Nazareti. Akupe mtu wa lazima, akupe mtu wa maana mwenye mtapambana naye maisha. Hapana mwana kuletea tu ma makeup. Ma makeup. Ndakula ma makeup. Upiga yetu achana na ma makeup pale. Makeup c'est quoi? Bana makeup akuletea na wewe mtu mwenye kama ulienda gauche unaleta 2000 francs, unakuta analeta 2000 francs. Mnachanga pamoja. Hapana Mungu anakuuliza kila asubuhi, karura aliene, kanda barua aliene. Wewe hauwezi kuileta. Mtu mmoja sema amina. Sema hatutakula leo. Oh. Wewe usilete. Bagaso Mungu awapatie mwanamke wa maana. Na ni bafie Mungu awapatie bagaso wa maana. Hapana garçon ba français tu na manglais na machinsi. No. Akupatie garçon mwenyewe sio unamsalimia mikono, unasikia iko sawa mapenzi. Maana yake ni mwenyewe anakuwa kana pose. Yaani ukimsalimia unasikia iko chuma, huyu anatafuta maisha. Haleluya! Na Mungu aifanye katika jina la Yesu. Na Mungu aifanye katika jina la Yesu. Na Mungu akufanyie ile mayo mkutano katika jina la Yesu. Aseme sina mtu. Yesu akaangalia. Hauna mtu, sina mtu. Na mimi ningepona hapa. Sina mtu. Kesho na kesho yake ndakwambia kwamba hata kama Mungu akupatie mtu wa maana, usimtegemee. Ni mwanadamu. Ni wa maana, mimi usimtegemee. Akufungulie tu milango point. Le reste upambane. Watu, wanadamu ni hatari. Mungu anaweza kumtuma kwako na sana fika pale na create kingine. Yesu akamwangalia. Akasema ya. Simama. Ujitwike kitanda yako. Au fait, il y a trois verbes de mouvement là-bas. Levez-vous, prenez votre truc et marchez. Haleluya. Mungu anisaidie sio unasimama hapa na unakamata yale matatizo yako unaenda kuitupa katika bahari ya kusahau. Simama, jitwike godoro lako na uende. Unaporuka bebe godoro. Souvenir. Usiko na sababu kunatoka. Sana fikisha kule sana angalia sasa, hii kitanda 38 hai. Atajua kisi ya kujikomporte. Jua kitupa pale kipotea atakuwa na waza vyenye iko ni juu yake. Beba godoro lako. Maana usisahau. Mungu akikuinua hapana kusahau. Mungu akikubariki hapana kusahau. Yaani tusisahau. Usisahau kwenye unatoka. Kule kwetu tunaenda ndio hatujue, kwenye tunatoka tunajua. Walio wengi hapa ukiangalia maorigine zao utaona maorigine zao ziko suspect.
Anasikia kahai. Simama, kamata kitanda chako na uende. Sasa sikia vitu vitatu hapo. Kitu cha kwanza, malaika wa zamani alikuwa anaonekana wala hapana? Balijuae kama malaika anakuya? Wewe ujifunze hili. Aye, balijua sasa malaika alishakuya na alishaenda. Balijua. Kuona muujiza wa Mungu ni ufunuo. Mungu anaweza weka vitu mbele yako na unashindwa kujua kama ni Mungu huyu. Ni mafunuo. Kwa revelation. Siamini kama ni mtu alikuwa anakuya kisha anachochea maji. Mimi siamini. Biblia inasema tu malaika. Juu zamani c'est vrai malaika alikuwa anaonekana sawa mtu. Alikuwa anaonekana sawa mtu. Mwenye hana sura, mwenye habajui. Labda alikuwa anakuya sawa vile Yesu alikuya pale, olie Yesu apite mubahari, maile piscine yakapita nchi kavu. Peut-être. Lakini tuseme nini? Ilifo kujua kwamba kwa kugusa baraka za Mungu usiziangalilie kwanza mwili. No. Mbele baraka zigeuke mwili, zinakuwaka kwanza mkiroho. Ilifo kuzihisi, kuzisanti kiroho. Hapa njo bale benye banakimbiaka maombi habakuwake wanaelewa. Hapa njo watu benye habasomake Biblia banakuwa kama wanashindwa kujua hekima za kimungu. Banapenda tu baende kwa nabii, nabii abaambie. Na njo vinaua injili Bukavu. Nabii anaenda kwa nabii, oje mwale vya kuwile vya obyoshe. Ataniambia vyangu vyote aye, maana yake mimi nasahau. Basi mimi nasahau vyangu. Kama nilala njala mimi nasahau. Kama sina kazi mimi nasahau. Kama nilishinda masomo mimi nasahau. Ataniambia nini? Kalupa utaenda Bulaya, Bwana amenionyesha utaenda Bulaya. Kisha ndaenda Bulaya, kisha nikufanya haya. Na kama hukuniambia maana sitaenda. Kuna wengine toka tunafungisha vinywa. Mimi una bo ndaenda Bulaya mbo kisha sasa tufanyaje? Nono, Bwana alinifunulia vyako, ndio alikufunulia vyangu. Kisha niambie sasa, kisha tufanye nini? Je vais bien. Mungu amekufunulia ndaenda Bulaya. Sawa. Sasa tufanye nini sasa? Ashindwe katika jina la Yesu wa Nazareti. Sadaka Yesu atanibeba Bulaya. Mwenye alimuonesha amupe haiko mimi. Mwenye alimuonesha ibe mwanangu ulichofikisha ujumbe pia nikulipe. Haiko mtu utamlipa. Kama ni Mungu alikutuma kulipe. Hivi niko na hubiri hapa basi nakwambia nilipe. Mimi ndamaliza zamu yangu na mwenye aende. Mwenye aliniita atanilipa. Haleluya. Mwenye aliniita Bwana atanilipa. Hapana wewe. Haiko tu naleta ujumbe. Mimi sio Bakristo ya CEPAC bataendelea kubakia bachanga mpaka lini? Na bana hypnotize batu na bana mettre batu mifuko yao. Nani alikuloga? Mimi sikataa. Mimi niko Pentecôtiste, niko na besoin ufunuo. Mimi napenda na mimi mafunuo. Lakini hata ufunuliwe, c'est quoi? Bwana amenifunulia uombe siku 3 ufunge na ukeshe. Mimi siombake mimi. Mimi namwambia wewe balifunulia, wewe ndio uniombe. Naomba nini? Ufunge siku 3, Bwana amenituma, sitafunga. Nafunga sasa, nasikia Mungu anasema nifunge, haiko juu yako. Unakuwa Roho Mtakatifu. Mwambie mwenzako mkono, usivunjike moyo. Yeye kwa anahubiri tu, usivunjike moyo. Tunaweza ona kwa moyo hapa wanasema kesho hata kweli. Erikaniba mdirire. Haiko Kudibiri. Mimi nakuletea habari njema. Nikwambie kama utoke mwerezi, acha Bakristo ya watu na amani. Haiko njo libaumba, haiko wewe na babariki, haiko wewe. Badilisha mind yako. Kama usikia vile, moi je regrette. Sema amen. Mungu akuponye. Mungu akubariki. Mungu akutendee mema. Biblia inasema huyu ndugu hakutergiverse. Hakuanza kusema njoo na ni sasa. Njoo hapa kwa mwanaka ni Yesu. Njoo na ni sasa mwenye anaweza nishimanga hivi. Mimi isinyangukake hapa sasa ninyanguke. Njoo na ni huyu sasa. Hakuingia mafilosofi sawa leo. Watu wengi wanaweza sikia neno na bana filosofia kwanza. Alitaka sema nini pale? Utakufa ganzi. Niko nataka tuambia nini? Hautabisikia. Biblia inasema walio wa roho ndio wanaelewa. Mwamini hawezi elewa. Maandiko inaniambia hakutergiverse. Sasa nisikia tu, simama, kamata kitanda chako na uende. Mimi nawaza juu hajawahi kusikia maneno ya faraja sawa hii. Bado tuko tunaangalia Yesu, we utakufia pale, lwako linaishia pale. Lwako akasikia mmoja anamwambia simama, kamata kitanda chako na uende. Kwa ile maneno. Haleluya! Aliposikia yale maneno juu inatoka mkinywa cha Yesu yakaumba nguvu katika mishipa na mifupa. Sasa simama, ile maneno ilipoingia masikio, naye pale pale akasema acha tu nisimame, akasimama. Deuxième élément, baliniambia nikamate kitanda, akajibebesha kitanda, hakwambia mtu mimi nagonjwa ngona nafa ontabali. No, alishasikia, akakamata kile kitanda akaweka kukichwa. Troisième verbe akasema na uende, akachomoka akaenda. Haleluya! Mtu apige vigelegele aseme amena. Na hivyo nasema amen, Mungu akubariki. Na hivyo nasema amen, Bwana akubariki. Na hivyo unasimama, simama unyanguke. Ruka ruka, ruka ruka. Na mbona unaruka ruka? Mkono wa Bwana ukutembelee, mkono wa Bwana ukuguse, mkono wa Bwana ukuponye, mkono wa Bwana ukusaidie, mkono wa Bwana ukutendee mema, mkono wa Bwana ukuinue, mkono wa Bwana ukutoshe katika shida na matatizo ulizo nazo. Ni injili ya Kristo tunahubiri, hatuihubiri injili ya mwanadamu. Simama tu, simama tu, mtatupatia kale kapambio mliimba hapa. Lakini nataka kusema hivi, yawezekana umechoka, yawezekana ulikuwa umekata tamaa, haukujua kwamba haiko njoo mwisho. Ningekusihi ufike hapa mbio mbio, tukuombee Mungu akusamehe. Baadaye tunasirimba 5 minutes na tunashukuru Mungu pana 5 minutes na tunarudia nyumbani, tukutanane kesho bazima. Kuja hapa tukuombee Mungu. Ulisikia umechoka, ulisikia umevunjika moyo.
Yo, haleluya.
Mungoje kwanza bakusirimba, mungoje kwanza, mungoje kwanza, msifanye movement. Tuache kwanza tuone hao wapendwa ambao wanasikia kama ilifaa mrudilie Kristo. Uliwaza njoo mwisho, uliwaza njoo mwisho, wakakuvunja moyo, haukujua kwamba aliyekuita yuko, ukasahau kama aliyekuumba yuko mzima na yuko hai. Haiko njoo mwisho. Ile maisha uko napitia haiko njoo mwisho. Usikate tamaa, usichoke. Ya Yesu lako lilikuwa kubwa, naona ulivyoteseka, fimbo, misumari, taji la miiba. E Bwana.